Kuna mambo mengi yanakuja hapa katika fawaid. Tumeona hizo sunna za raka mbili husaliwa khafif kwa ushahidi wa hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli rak'atayn khafifatayn baina an-nida'i wal-iqama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali raka mbili nyepesi baina an-nida'i wal-iqama, baina ya adhana na iqama, baina ya adhana na iqama nyumbani kwake anasali raka mbili nyepesi, min salati subhi, yani adhana au iqama ya salatu subhi. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari. Na kutoka kwake Aisha radhiyallahu anha amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subhi, akizisali nyepesi zile rakaa mbili kabla ya salatu subhi, hatta anni la aqul, mpaka hufikia mimi nikasema, yani moyoni mwangu, hal qaraa bi ummi alkitab, hivi alivyoswali hizi rakaa mbili nyepesi hivi kweli ameisoma suratul Fatiha? Hakusudii kwamba Mtume hakuisoma al-Fatiha, bali ni mubalagha kwamba Mtume alikuwa akizikhafifisha zaidi, wa ila hakuna hana sala asiyesoma suratu al-Fatiha kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa akiziswali, ila tu alikuwa akizikhafifisha, na alikuwa anasoma al-Fatiha na sura. Sura gani? Fupi, Al-Kafirun. Kisha anasoma al-Fatiha na sura fupi. Sura gani? Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Alikuwa akisoma al-Fatiha kisha akasoma aya. Aya gani? Ile katika Al-Baqara, aya moja tu. Kisha anasoma al-Fatiha na anasoma aya ile katika suratu Al-Imran, aya moja tu. Kwa hiyo alikuwa akikhafifisha. Kwa hiyo sunna ukhafifishe, waswali nyumbani. Hata hizi rawatib kuna tatu hapa amezitaja Ibn Umar, akasema fa amma al-maghribu wal-isha'u wal-jum'ah fa fi baitihi. Ama sunna ya maghribi, sunna ya baada al-isha, sunna ya baada al-jum'ah alikuwa akiswali nyumbani kwake. Baada al-jum'ah atakayeswali msikitini ataswali rakaa 4, atakayeswali nyumbani msikitini asiswali kitu, akaswali nyumbani rakaa 2. Ukiswali msikitini kama una yaqini huendi nyumbani kuswali, swali rakaa 4, swali mbili toa salam, swali mbili toa salam. Ukiona kwamba nitaziswalia nyumbani sunna baada aljumaa, basi nyumbani sunna apige rakaa 2 tu. Haya ndiyo walioyasema ahlul ilmi kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahir. Kwa nini zimewekwa sunna za nyumbani hizi? Kwa nini rawatib baadhi ziko nyumbani? Kwa nini? Wanazuoni pia hili waliliangalia, wakasema kilichokuwa bora swala za sunna kwa ujumla mtu aziswali nyumbani. Kwa nini? Wakasema sababu ya kwanza, li'annahu aqrabu ila al-ikhlas, hilo linakukurubisha zaidi kunako ikhlas, kawa unaswali kwa ajili ya Allah, linakukurubisha zaidi kwenye ikhlas. Sababu waweza kuonekana hapa pap umeinua mikono hivi, lakini baada ya kumwona wenzako wamesimama, wakawajishtukizia kwamba watu wote wamesimama, mpaka kile kitoto kidogo pia kimesimama. Ni mtu mzima pana ndevu zangu, sikubali. Allahu akbar. Yatokea haitokei? Yatokea. Fulani niliwahi kumsikia fulani akizungumza habari, yeye dada mmoja hivi haswali, ana ndugu zake kule visiwani. Sasa kwenda visiwani Unguja na Pemba, kama huswali afu kwa wenyeji wako utasikia aibu, sababu utakaa labda sebuleni muda wa swala, vitoto vya darasa la pili, darasa la kwanza, hivyo vyachukua shungi vyaenda kuchukua udhu vya swali, wewe mtu mzima umekaa.
Watu wote wengi wachukua kaingia huko swali, wewe umekaa peke yako kama vile Paulina. Mwisho nafsi akataa, hata hapana, haiwezekani bwana. Na wewe unaojiingiza kwenye mkumbo. Lakini ukirudi kwenu huko huswali kama kawaida, huswali. Sasa yatokea mazingira kama haya pale unapokuwa katika hadhira za watu. Tulisikia pia mmoja katika waheshimiwa kipindi cha kampeni, anapiga kampeni kwenye kijiji fulani. Yeye ni Muislamu, ana jina lake la Kiislamu na nini. Kijiji cha Waislamu, watu muda wa al-asr wachukua udhu, wanza kuswali, wameacha kampeni. Yani wale watu wenzako wale wa kampeni wale mbele na wao wameingia bado kuchukua udhu ndio msikitini kuswali. Wewe mheshimiwa utafanyaje? Na wewe ni Muislamu. Unajikunguta na wewe unasimama. Sasa kwenye kuchukua udhu akaonyesha maajabu. Cha mbele akika nyuma, cha nyuma akipeleka mbele. Sasa yule mpambe wake wa karibu anamwambia, anamnongoneza, mheshimiwa, mtazame mimi ninavyotawadha. Yaani niige, utasali unaumbuka hapo. Mahalu shahid kwamba hakuweza kubaki peke yake, na yeye akajiingiza kwenye mkumbo wa kwenda kuswali. Kwa sasa kuswali nyumbani aqrab ila al-ikhlas, hilo la kukurubisha zaidi kunako kuyafanya mambo haya ya kiibada kwa ikhlas. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati almar'i fi baitihi illa as-salata al-maktuba, bora ya sala ya mja ni ile atakayoswali nyumbani kwake isipokuwa sala ya faradhi. Bora ya sala yako wewe ni ile utakayoswali nyumbani isipokuwa sala ya faradhi. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Na imekuja katika sunan ya Abi Daud, salatu al-mar'i fi baitihi afdalu min salatihi fi masjidi hadha illa al-maktuba. Swala ya mtu kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko swala yake hiyo ya sunna kuiswali msikitini mwangu hapa. Angalia, sisi tunafahamu kwamba ukiswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja ni swala 1000, haijalishi swala hiyo ya faradhi au ya sunna. Swala moja utakayoswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala 1000 kwa atakayeswali nje ya hapo. Lakini bado Mtume anasisitiza watu waswali sunna wapi? Nyumbani. Bora ya swala ya mtu ni ile atakayoswali nyumbani kwake, ni bora zaidi min salatihi fi masjidi hadha, kuliko swala yake atakayoswali katika msikiti wangu huu, illa almaktuba, illa swala ya faradhi. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlu salati ar-rajuli fi baitihi, ubora wa swala ya mtu kuswali nyumbani kwake, ala salatihi haithu yarahu an-nas, juu ya swala yake atakayoiswali mahala atakapoonekana na watu, kafadhli almaktubati ala an-nafila. Tofauti ya swala mbili hizi, swala uliyoswali mafichoni na swala uliyoswali mbele za watu, ile uliyoswali mafichoni inazidi iliyoswaliwa mbele ya hadhira ya watu kuwa ni mithili ya swala ya faradhi kwa swala ya sunna, na zote zile ni za sunna. Dhahir ameipokea al-Imam at-Tabarani na amesahihisha al-Imam al-Albani katika Sahihu at-Targhib, isipokuwa swala za tarawehe na tahajjudi ambayo ni qiyamu Ramadhan, hizi zaswaliwa jamaa msikitini, huondoki mpaka imamu atoe salamu. Kwa hizi hazina mushkil. Na hizi rawatib tumeona kwamba Abdullah bin Umar katuambia maghrib na isha na aljumaa na alfajiri, ile sunna inaswaliwa nyumbani pia, ila kwa ambaye amechelewa au ameonelea aje aiswali msikitini, hakuna ubaya. Hivyo akija msikitini ataswali raka ngapi kabla alfajiri? Hili ni swali ambalo wengi wetu hujiuliza. Akiswali mmoja wetu sunnat alfajiri nyumbani kwake, hizi raka mbili ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo, Kisha akaja msikitini, je, atasali tahiyatul masjid? Wametofautiana wanawazuoni. Wako waliosema akija msikitini haswali tahiyatul masjid, na haya ni madhehebu ya Abu Hanifa na Malik na Ahmad na Al-Layth na Al-Auza'i. Na wako waliosema yusalli, ataswali tahiyatul masjid, kwa kuwa rakaa mbili hizi hapa msikitini ni tahiyatul masjid, na tahiyatul masjid min dhawati al-asbab, ni miongoni mwa zile swala ambazo zinaswaliwa kwa sababu maalumu. Kwa hiyo mimi nimekuja, sababu ya rakaa mbili hizi ni kwamba nipashughulishe hapa ninapotaka kukaa kwa ibada kabla ya kukaa. Kwa hiyo nitaswali rakaa mbili kisha nitakaa. Hizi rakaa mbili sio rakaat alfajiri, rakaa mbili kabla alfajiri. Hizi rakaa mbili hapa ni tahiyatu almasjid, maamkizi ya msikiti. Tayib, swali la pili, anataka mtu kuswali sunnat alfajiri, yani rakaa mbili kabla alfajiri msikitini, afanyeje mtu huyu? Ndo ameingia msikitini, afanyeje? Wametofautiana. Wamesema anatakiwa huyu aliyeingia msikitini na anataka aswali rakaa mbili kabla alfajiri an yanwiya bitahiyati almasjid wa sunnati alfajr, aswali rakaa mbili zake hizo anuie katika moyo wake kwamba rakaa mbili hizi ni maamkizi ya msikiti kwanza, na rakaa mbili hizi hizi ni sunna kabla alfajiri, rakaa mbili kabla alfajiri. Kwa hiyo itakuwa rakaa mbili zile zimetosheleza yote haya mawili. Dhahir. Na hii ni katika hila wanazozikubali fuqaha, ikawa ni 2 in ngapi? 2 in 1. Rakaa mbili hizi kwa rakaa mbili tahiyatul masjid, rakaa mbili hizi kwa rakaa mbili kabla alfajr. Na wako waliosema an yanwi sunnat alfajr, yeye akiingia zile rakaa mbili zake anuilie kwamba hizi rakaa mbili ni sunna kabla alfajr. Kwa hiyo kama atakuwa ameinuilia ni sunna kabla alfajr, itakuwa imetosheleza kwake yeye kuswali tahiyatul masjid, kwa sababu tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, sio kwamba linatakikana kwa dhati yake uswali rakaa mbili kwa ajili ya msikiti. Wanasema ahlul ilm zile rakaa mbili zatakiwa kwa kusudio jengine. Lipi? La kupashughulisha pale unapotaka kukaa kwa ibada, ndipo ukae. Kwa hiyo uliposwali rakaa mbili zako zile ukasema hizi rakaa mbili ni sunna kabla alfajr, tayari pale mahala umeshapashughulisha kiibada, hivyo hata ukikaa hakuna ubaya. Umeelewa vizuri hapo? Ni kama vile mtu ambaye amechelewa huko anaingia hapa, imamu yuko kwenye rakaa ya kwanza, huyu tunamwambia wewe usiingie kuswali hapa, piga rakaa mbili kwanza tahiyatul masjid. Tunamwambia hivyo, anakuja anaingia kwenye jamaa anaswali, na baada ya pale hatumwambii wewe simama uamkie msikiti. Kwa nini? Kwa kuwa ameshapashughulisha pale chini kwa ibada ile ya faradhi aliyoiswali, imetosha na imeanguka kwake yeye maamkizi ya msikiti. Dhahir. La pili hilo. La tatu anasema an yanwi tahiyat almasjid, ni yeye huyu anapoingia msikitini anuie kwamba naswali tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti tu. Akitia nia hiyo, basi aelewe kwamba hatokuwa amezipata rakaa mbili kabla alfajr. Lakini kinyume chake, akiswali rakaa mbili kabla alfajr, hata kama hakuswali sunna ya tahiyatul masjid, hakuna tatizo, kwa kuwa ameshapashughulisha pale kiibada. Lakini akileta kinyume hiki, kwa maana akanuilia kwamba naingia msikitini rakaa zangu mbili hizi ni tahiyatul masjid, alafu ikakimiwa swala pale, amekosa rakaa mbili kabla alfajr. Kwa maana rakaa mbili za tahiyatul masjid hazitombeba kupata rakaa mbili kabla alfajr.
Dhahir? Naam. Swali la tatu ni mtu ameshazoea kwamba yeye anaswali raka mbili kabla alfajr. Siku hiyo amezinduka, anasikia iqama, anakurupuka huko, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, akimbia msikitini apate jamaa ya salatu alfajr. Na yeye kawaida yake anaswali raka mbili kabla alfajr. Siku hiyo imempita kwa mazingira kama haya, afanyeje? Wako ahlul ilm wanasema atailipa kama ni ada yake. Kama yeye ana ada hii na desturi hii njema ya kuswali kabla alfajr raka mbili, siku hiyo akapitwa au akaamka saa moja, anatamaki akaamka saa moja, jua la mpiga machoni, tutamwambia kama ni yeye yuko peke yake ndo imam, aswali kwanza raka mbili zake, kisha aswali alfajiri. Kama akikuta kwamba ni maamuma, watu wameshaswali wanaswali, aingie aswali faradhi, kisha baada ya sala aswali raka mbili kabla alfajr, za kabla alfajr, lakini baada ya kumaliza salatu alfajr. Lakini wakasema baadhi ya ilmi, kama ataichelewesha akasubiri mpaka jua litoke, ni bora zaidi kufanya hivyo, akaswali baada ya jua kuchomoza, kulipa raka mbili zile za kabla alfajiri ambazo siku ile ameizikosa. Na wako waliosema hakuna ubaya pia kama akiswali mara tu baada salatu alfajiri, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona sahaba baada ya swala ya faradhi, anamuona anaswali swala za sunna raka mbili, akamuuliza unaswali alfajiri raka nne? Akamwambia hapana ya Rasulullah, mimi ni ada yangu naswali kabla alfajiri, leo nimeikosa, nimekosa raka mbili kabla alfajr. Mtume akanyamaza kimya. Kule kunyamaza kwake kimya ikawa kana kwamba yafaa kulipa kilichokupita, ikiwa ni ada yako wewe kuswali kabla alfajr. Na hii hadithi wengine wameitia maneno illa, lakini al-Imam Ibn Baz rahimahullah anasema isnadi yake la ba'sa bi, si mbaya, japo pia akaashiria kwamba kama atasubiri mpaka jua lichomoze alafu aje ailipe zile rakaa mbili zilizompita kabla alfajr, vizuri kufanya hivyo. Dhahir? Naam. Lakini pia katika kumalizia, kwa nini tuswali za sunna hizi sana nyumbani? Kwa nini? Ili tusije tukazifananisha nyumba zetu na makaburi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, jalieni katika majumba yenu kuwa zapatikana baadhi ya swala zenu, mnaswali majumbani huko. Wala tattakhidhuha qubura, wala msiyajalie majumba kuwa ni mithili ya makaburi. Na hii ni dalili kwamba makaburini hakuswaliwi. Pia kwenye msikiti wenye kaburi haifai kuswali katika msikiti huo. Na hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. La mwisho, kwa nini tuswali za sunna majumbani? Wanasema ahlul ilmi, kwa sababu anatakiwa mtu baba mwenye nyumba awe ni kudwa, ruwaza njema, mfano mwema wa kuigwa na watu wa nyumbani kwake. Watoto wake wadogo wanapomuona wanamuiga, wanamuona baba yao anaswali na wao pia wanaiga kuswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapo idha qada ahadukum as-salata fi masjidihi, atakapomaliza mmoja wenu kuswali msikitini kwake, falyaj'al li baitihi nasiba min salatihi, bas ajalie nyumbani kwake kupatikane fungu, sehemu katika swala zake pia. Kwa nini? Fa inna Allaha ja'ilu fi baitihi min salatihi khaira, kwani Allah ataweka khairi katika nyumba yake. Akiwa anaswali swala za sunna nyumbani, Allah atatia khairi kwenye nyumba yake. Hadithi kaipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Nyumba inapokuwa ina khairi kama hii, hupungua mizozo, mikwaruzano, makelele, vurumai. Nyumba kama baa, kelele, vurugu, wapi mara mke kapiga huyu, mara ukamnyaka kamng'ata huyu, yule kamwagia yule sufuria ya maharage na vitu kama hivyo. Balaa mtindo mmoja. Ukiangalia nini, wameepuka kuswali swala za sunna majumbani.
Wakashindwa kutekeleza maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio ambayo yanaambatana na mlango huu. Tumalizie hii hadithi. Waliqauli Aisha radhiyallahu anha, na katika kauli ya Aisha radhiyallahu anha juu ya raka mbili kabla alfajr, an hataini rak'ataini, juu ya raka mbili hizi anasema walam yakun yad'ahuma abada, hakuwa mtume akiziwacha raka mbili hizi abada, awe safarini awe katika makazi yake pale Madina, hakuwa akiziacha raka mbili hizi. Ama sunan rawatibu hizi 12 hizi, ukitoa raka mbili kabla alfajr, sunan rawatib safarini sunna ni kuziacha, safarini sunna ni kuziacha, na sio ile safari tu kwamba safari hiyo bwana ni safari ya hofu. Hata kama safari haina hofu, umefika unapokwenda, umeshukia hotelini au umeshukia kwa wenyeji wako, umetulizana, uko juu ya sofa, umeletewa juisi unakunywa, acha hizi sunan. Bali sio hizi sunani tu, hata za faradhi zipunguze kutoka kwenye nne zifanye mbili mbili. Zifanye mbili mbili. Badala ya kuswali rakaa 4 ya dhuhuri, swali rakaa 2 ya dhuhuri, kisha kimu swala pale pale, swali rakaa 2 kwa ajili ya alasiri, kisha fanya mambo yako mengine. Umeenda kulala, umeenda kwenye biashara zako kutafuta biashara, umekwenda kutafuta mali zako. Kwa hiyo alasiri ikiadhiniwa, wewe huna habari, uko kwenye mishemishe zako na mishwar. Na ikifika magharib, magharib haipungui, ni rakaa tatu zile zile. Swali rakaa tatu zako za magharib, kisha kimswala swali rakaa 2 za al-isha, kisha nenda kwenye mishughuliko yako. Hata ukisikia adhana ya al-isha haikuhusu wewe, wewe ni msafiri, ushamaliza habari zako, ushaswali rakaa zako mbili ulipozichanganya wakati wa al-magharibi. Alfajiri iko pale pale kwenye wakati wake ule ule na hazipungui, zile zile mbili. Dhahiri. Kwa ikiwa swala za faradhi twapunguza, swala za rawatib sunna twaziacha, na ndiyo sunna kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, isipokuwa witri mtume hakuwa akiziacha popote witri, kadhalika raka mbili kabla alfajr. Dhahir. Naam, tushekeni na hayo. Adhin. Naam, anauliza ndugu yetu hapa kwamba huyu msafiri ambaye atapunguza hizi rakaa amepewa muda gani na sharia kuendelea kulifanya hilo akiwa kule safarini? Hili jambo lina khilaf, kauli nyingi za ahlul ilm, zaidi ya kauli tatu, baina ya waliosema aweza akapunguza hata mwezi, wengine wakasema siku 19, kwa mujibu wa yale walioyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vyake, akienda sehemu fulani kapunguza swala siku kadhaa, sehemu fulani alipofika mbona kapunguza swala siku kadhaa, wakatofautiana. Lakini kauli ya kati na kati nzuri, kama huyu msafiri alipokwenda huko safarini kwake, mathalan anajua kwamba anakwenda kesho na nitakaa pale siku kadhaa, kama anajua atarudi lini, anajua nitarudi lini, labda na tiketi yangu ya basi na nitarudi kwa mujibu wa tiketi yangu hii siku kadhaa, basi huyu wanasema ahlul ilmi aswali siku tatu tu kupunguza swala, siku ya nne aswali na wenyeji kama kawaida. Kwa yule ambaye anajua lini atarudi, aswali siku tatu, ya nne aswali kawaida. Na wakasema kauli hii ndiyo al-ahwat wa abra'u lidhimma wa aqwa fi at-ta'abbud wal-inqiyad. Na wako waliosema kama hatojua lini anarejea, ameshughulishwa na mambo yake, ataendelea kukusuru swala Mpaka atakaporejea, hata kama atakaa mwezi. Lakini ikiwa huyo aliyesafiri kwenda huko ni mwanafunzi, amekwenda kutafuta ilmu, huyu mwanafunzi aliyekwenda kutafuta ilmu sio kwao, yuko wapi? Yuko Malaysia, sio kwao, ni kweli, lakini ni mwanafunzi. Mwanafunzi anaitwa mustautin. Mustautin atasali kawaida na atafunga mwezi wa Ramadhani. Dhahir wamezungumza katika sura hii, wallahu a'lam. Naam. Anauliza swali lake juu ya hila ile tuliyosema umeikubali fuqaha, ukaswali raka mbili lakini kwa ajili ya swala mbili, sio swala moja. Anauliza sasa, je, waweza ukaongeza zikawa tatu? Mfano umeingia msikitini ukasema rakaa zangu hizi ninazoziswali hapa, hizi ni tahiyatul masjid na hizi ni rakaa mbili kabla alfajiri. Tumeona kwamba kuna kauli yafaa kufanya hivi. Ama kuswali rakaa mbili ukasema hizi ni tahiyatul masjid, alafu ukaswali rakaa mbili ukasema hizi sasa ni rakaa mbili kabla alfajr. Baadhi ya ilmu wanasema hawajawahi kuonekana masahaba wala matabiina kufanya hivyo. Sasa je, vipi kuongeza zikawa tatu? Swali lake hilo. Kwa maana ya tatu ikawa nini? Ya tatu ikawa ni rakaa mbili za udhu. Hii itafaa kwa sharti hiyo umechukua udhu hapo ulipoingia msikitini, isiyo umechukua udhu nyumbani ukatembea dakika 10 mpaka ukafika hapa kwamba raka mbili za udhu, raka mbili za udhu kabla maji hajakauka. Ni pale kitendo cha kuchukua udhu na kuingia kuswali. Kwa yafaa kusema hizi raka mbili za udhu, raka mbili hizi tahiyatul masjid, raka mbili hizi ni raka mbili kabla alfajr. Wallahu a'lam. Anauliza al-akhi hapa, mathalan amesafiri zake huko, sasa anarudi Dar es Salaam kwenye makazi yake, hajaswali salatul maghrib wala hajaswali salatul isha mpaka ameingia mjini. Vipi hapa ameshaingia mjini, aendelee kutumia ile ofa yake ya kukusuru swala na kuzipunguza 4 kwa 2, au inakuwaje hapa ameshaingia mjini? Wanasema ahlul ilmi, ile ofa ya kupunguza ni muda wa kuwa hujauingia mji wako, na mji wako kwa kimazingira ya kileo ni mkoa wako kwenye mipaka yake. Kwa maana ukishaingia Dar es Salaam, kwamba karibu Dar es Salaam, karibu mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa unatokea nje ya Bagamoyo, kuna daraja fulani pale mpaka baina ya mkoa wa Pwani na mkoa wa wapi, wa Dar es Salaam. Kadhalika njia ya kwenda Kibaha kuna sehemu pale kuna bango kwamba hapa ndio mwisho wa Dar es Salaam, pameandikwa pale bon voyage subo nini, safari njema. Huko ndako sasa safari njema, maana watu watoka mjini hapa sasa mpaka ule. Kwa maana ukitaka kuziswali ofa basi kule kule mkoa wa Pwani, bado uko safarini kule. Kwa ukitafuta msikiti kama ni Mlandizi, ukitafuta msikiti labda Kongowe, ukaswali magharibi yako ukaipiga na isha, raka mbili za isha tu. Ukiingia huko Dar es Salaam, hata kama unasikia adhana, nenda zako kwako ukapumzike, umechoka na safari. Lakini ukishaingia katika mji wako, ofa ya safari imekatika. Ukija hapa sasa unaambiwa swali raka tatu hizo, swali raka zako ngapi? 4 za al-isha. Kwa sababu ya udhuru huu uliokupata wa kusafiri, umezikusanya zote katika wakati mmoja, lakini ile ofa kwamba yeye msafiri haipo. Na wala usikusanye swala zote wakati mmoja kisa wataka kusafiri.
Uko hapo hapo kwenye mji wako, una tiketi yako, bwana mimi nasafiri leo, nakwenda wapi? Nakwenda Kahama. Kwa hiyo mimi kile ilivyo ya dhuhuri sitoipata wala la asr. Kwa hiyo acha baada alfajiri hapa nipige na hii raka zangu ngapi hapa za dhuhuri, raka 4, napiga raka zangu 4 za alasiri, napiga raka zangu 3 za hapa za almaghrib, alafu panda basi huyo waingia kule labda saa 6 saa 7 usiku au saa 5. Hapa utaswali alfajiri tu ndiyo iliyopo katika wakati wake. Hutoswali ya dhuhuri hata kama ni msafiri, kwa kuwa wakati wake haujaingia. Utakwenda kuswali mbele, ima sehemu ya kula, watu mmeshuka machimba dawa, mnakula na swali hapo. Umeweza, hukuweza, chukua udhu chooni, panda kwenye basi, swali katika basi. Ikiwa kule utafika ilhali nyakati mbili za dhuhuri na alasiri zimepotea zote, hazipo, umeingia usiku. Lakini ukiwa na yakini kwa utaingia kabla ya wakati wa alasiri kuondoka, basi ni vyema ukaswali kule ukiwa umesimama kuliko kuswali katika gari kwa kukaa kwa dharura hiyo. Kwa hiyo utaswali katika basi kwa sharti. Umekosa nafasi ya kuswali pale pa kuchimba dawa, hawakutoa dakika nyingi na hawatoi dakika nyingi, takriban hawatoi dakika za kutosheleza. Unakuwa wana haraka, wengine wale makonda ni vichaa, waweza wakakuacha huko chooni. Kwa hiyo unafanyaje? Tukwambia chukua udhu, wahi chukua udhu. Baada ya hapo kama unachukua take away yako, panda kwenye basi. Tukuuliza sasa ukiwa kwenye basi pale, je, kule utafika kabla la asri haijatoka? Kule napokwenda ustadh naingia saa 3 mimi. Uingia saa 3, basi swali kwenye basi kwa mazingira yoyote utakayokuwa nayo, kama anayeswali juu ya ndege. Dhahir, kama utaingia kabla la asri kuisha, tutakwambia wakati wa dhuhuri kwa msafiri mpaka la asiri pia ni wakati wake. Kwa hiyo kaiswalie kule. Kwani unaenda wapi? Si Morogoro tu hapa, utafika kabla la asri haijakwisha. Kaswali Morogoro huko. Lakini mtu anakwenda wapi? Musoma, mtu anakwenda Mbeya, anakwenda Iringa. Ataingia wakati ushaondoka wa hizo swala. Dhahir? Naam. Sija kujibu moja. Lipi la mwisho? Anasema manaswara wanasema eti Nabii Ismaili ni mtoto wa zinaa kwa Ibrahim. Hawana adabu wanasema maneno haya. Ismail sio mtoto wa zinaa, mitume hawazini, wamekingwa na madhambi makubwa, wamekingwa na madhambi bali hata madogo. Baadhi wamesema hivyo. Kwa vipi hao wamezini? Nabii wa Allah Ibrahim? Hapana, hakuzini. Yule alikuwa ni Suria, amepewa zawadi na mkewe, mkewe kapewa na yeye akampa mumewe. Kuna watu wanashindwa kutofautisha baina ya mfanyakazi na kijakazi. Kuna mfanyakazi na kuna kijakazi. Kijakazi ni mtwana wa kike, mtwana wa kiume huwa ni mtumwa, yule ni mtwana ambaye hupatikana kwa taratibu zao huko zamani, mambo ya kivita, mambo ya kadha. Hata kwenye dini yetu jambo hilo lipo ya Kiislamu. Tukipigana mathalan jihad ya kisharia, tunapigana na Warasha. Kwa katika kupigana na Warasha katika wanajeshi kule, tukawapata wanawake wa Kirasha mateka, tayari wale ni masuria wetu, tunagaiwa wale na amiri jeshi wetu. Ngawira katika ngawira watu pia ni ngawira zile. Chukua wale wangapi? Kwanza amiri anajitafutia mwenyewe anempenda, anaanza yeye kwanza, amiri jeshi. Mnakagua pale, anataka sifa gani? Anataka tall, tall yupo, kamchukua mrashi. Baada ya hapo sasa anatugaia tu, wewe mzee nani? Mzee Miraji, chukua wale wawili pale. Mzee nani wewe, chukua mmoja yule pale. Wewe chukua wale pale. Bas wachukua ngawira zako, ondoka zako. Suria unawaweka chumba kimoja ukitaka, si lazima kila mmoja mpe chumba chake. Chumba kimoja na warundiko, haya talala humu. Ukimhitajia mmoja basi uje kufungua mlango tu. Wewe nani wewe? Wewe njoo. Huyo ondoka naye, wamrudishe.
Hii ipo kisheria ya Kiislamu. Lakini sio mabinti wa watu wa kazi hao, wamemchukua binti wa watu kutoka Singida, binti wa watu kutoka sijui wapi Kondoa, wakachukua binti wa watu sijui kutoka wapi Mbeya, wakasema huyu kijakazi wangu halali. Huyu sio kijakazi, huyo ni mfanyakazi, msaidia kazi, sio kijakazi. Kijakazi ni watwana wa kike ambao taratibu zao za kupatikana zajulikana kisheria. Kwa hiyo Ibrahim hakuzini. Ibrahim amempata mama yake Ismail, sisi tunamuita Sara, ndio aliyemzaa Ismail, na wengine wanatofautisha. Na Ishaq kazaliwa, Ismail kazaliwa na Hajar, na Ishaq kazaliwa na Sara. Sara kamzaa Ishaq. Sisi Kiislam tunaitakidi hivyo dhahir, na haitwi Hajra kama wengi watu wengi wanajiita mimi Abu Hajra. Hajra yupi? Hajra yule tu Hajar, sio Hajra. Watu wajitiaitia tu Hajar. Na mtume wetu Muhammad sallam pia amepata zawadi kama ile aliyopata baba yake Ibrahim. Kampata nani? Maria, Maria al-Qibtiyya. Akamzalia nani? Mtoto gani kamzalia? Ibrahim. Kamzaa Ibrahim. Maria kamzaa Ibrahim. Kaletewa zawadi kutoka kwa mfalme Muqawqis, mfalme wa Iskandaria na Misri zama hizo. Kamletea bwana mtume zawadi, katika zawadi huyu mwanamke Maria, akazaa naye Ibrahim. Kwa hiyo watoto wote wa bwana mtume wale sita wametokamana na Khadija, isipokuwa Ibrahim kazaliwa na Maria al-Qibtiyya. Tayib. Wakati umeenda na maswali yako. Kuna maswali huko kwa ndugu zetu? Hakuna. Naam, Abu Muhammad. Naam. Amezungumzia salatu sunna baada aljumaa. Sunna baada aljumaa, ima uswali rakaa 4 msikitini au ukaswali 2 nyumbani kwako. Hadithi zimekuja, ahlul ilm walipozijumuisha zikatoa jawabu hili. Kuna hadithi kwamba mtume kaonekana kaswali rakaa 2. Kuna hadithi anasema atakayeswali baada aljumaa aswali rakaa 4. Wakasema hizi za muhusu atakayeswali msikitini, wa ila yeye alikuwa anaswali nyumbani kwake. Hivyo aliposwali nyumbani kwake alikuwa akiswali rakaa 2. Kwa hiyo ahlul ilm ndio wakatoa hayo maelezo sasa. Atakayeswali msikitini baada aljumaa aswali rakaa 4, atakayeswali nyumbani baada aljumaa aswali rakaa 2. Na ukirejea kwenye Subulus Salam utayapata hayo. Alhamdulillah, Dar es Salaam misikiti Ahlus Sunna imekithiri, iko mingi. Kwa hiyo kwenye msikiti wako kama watu wanaswali raka 23, iko misikiti wanaswali raka 4, raka 8. Alhamdulillah, Dar es Salaam alhamdulillah, hutopata sehemu kwamba hupati wana sunna wako wanaswali wapi. Si kweli. Si kweli. Kwa hiyo ukiona wanaswali raka hizo, wewe tafuta msikiti. Tafuta msikiti ukaswali raka zako 8. Naam. Anauliza swali lake huyu, tumeona katika vigawanyo hivi vya sunna na rawatib, wako waliosema raka 10 na wako waliosema raka 12. Waliosema raka 10 ni Shafi'ia na Hanabila, na waliosema ni raka 12 ni Al-Hanafia. Anaulizia Malikia wako wapi? Malikia wao hawana idadi, wanasema la tahdida liadadi rakaati sunan rawatib, hawana kikomo cha idadi ya sunan rawatib kwa wao, bali itatosha mtu aswali raka 2 katika kila wakati, kwao yatosha hiyo. Hii ndo mapito ya Malikia. Naam, wana swali moja wanasema alimsikiliza na yafaa khatibu kuzungumza na mtu kwa maslahi.
Hii ni dalili wameitumia ahlul ilmi kwamba khatibu kuzungumza na mtu akakatisha khutba akazungumza na mtu yafaa. Mfano siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba, akaingia sahaba Uthman ibn Affan. Acha hii ilikuwa kipindi cha Umar. Akaingia bwana mmoja wa kisahaba akakaa kabla ya kuswali raka mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fulani, umeswali raka mbili? Asallaita ya fulani, umeswali? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia, qum farka rak'atayn, simama uswali raka mbili ndio ukae. Na hapa wanasema ahlul ilmi raka mbili hizi za kukaa siku ya Ijumaa msikitini, hata kama khatibu yuko juu ya mimbar, wajib swali raka mbili ndio ukae. Kwa hiyo yafaa kuzungumza na maamuma au khatib kuzungumzishwa na maamuma jambo. Ewe mtume wa Allah, mimea imekauka, maji hakuna, njia zimekatika, tuombe kwa Allah tulete mvua. Mtume anamsikiliza kisha akaomba dua, maana akaendelea na khutba. Kwa hiyo ikitokea kuna jambo, khatibu akakata khutba fulani, nyinyi wanaume sogeni mbele, sogeni mbele, kuna wenzenu wamesimama kule na nafasi zipo msikitini, dharura hiyo. Alafu kisha anaendelea na khutba yake. Dhahir. Dada yetu huko katika ndugu zetu ambao wanatusikiliza kupitia Zoom anauliza kwamba alishawahi kusikia kwamba dhuhuri kuna rakaa 4 na baada ya dhuhuri kuna rakaa 4 na kabla al-asri kuna rakaa 4. Ni kweli zimekuja hizo hadithi. Baada ya dhuhuri zimekuja, imethibiti rakaa 4, na kadhalika kabla al-asri, rahimallahu abdan salla qabla al-asr arba'an, Allah amrehemu mja atakayeswali kabla al-asri rakaa 4. Zimekuja hizi hadithi na wamezikubali baadhi ya ahlul ilm. Sisi tuzungumzia sunan rawatib. Kwa katika sunan rawatib tuliwahi kusema hapa mwanzoni, ziko rawatib muakkada na ziko rawatib ambazo sio muakkada. Kwa rawatibu muakkada ni hizi 12. Kwa hiyo zile mbili katika 4 za baada al-dhuhur na 4 kabla al-asr hazijaingia katika arrawatibu al-muakkada, ila zipo pia katika arrawatib. Kwa hiyo ukiweza kuziswali hayya hala ahlan wa sahlan. Swali lake la pili, kipindi tunazungumzia muda gani kwa anayeswali safari ataendelea kukusuru swala. Anasema sauti kidogo kwao ilikatika. Sisi tulisema hivi kwamba yamesemwa mengi kwa ahlul ilmi juu ya masala haya, wametofautiana baina ya waliosema mwezi, baina ya waliosema siku 19, baina ya waliosema pungufu ya hapo. Lakini sisi tukasema kauli yenye nguvu ni kwamba ikiwa yule msafiri huko alipoenda anajua lini atarudi, bas kauli ambayo ni ahwat wa abra'u lidhimma wa aqwa fi at-ta'abbudi wal inqiyad, kama wanavyosema ahlul ilmi, aswali siku tatu, siku ya nne aswali kawaida. Ikiwa hajui siku yake ya kurudi ni lini na mambo yake yanamshughulisha, bas aendelee kukusuru swala hata kama atakaa mwezi. Haya yamesemwa na ahlul ilm. Haya ndiyo ambayo tumezungumza katika masala hayo, na nitaka kwa mapana. Kuna risala Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza masala haya na wanazuoni wengine pia wamezungumza masala haya. Wallahu waliyut tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.